Wale waandamizi wale tunaowajua hawapo hapa wote, lakini I'm sure kwamba siku akiita kesho waziri mkutano wa wahariri hapa au Chande na wahariri wanajaa. Sisi watu wa asasi za kiraia tulifanya mkutano wa kuchambua ripoti ya Chande tarehe 27 mwezi wa 4, tukaandika taarifa ya peji takriban 20. Wahariri hawakuja. Siku ya kesho, siku ya pili yake tume ikaita wahariri hao ya Jaji Chande, wakajaa. Hasa walivyo wanafiki waandishi wa nchi hii, samahani kwa lugha hii, ile uchambuzi wetu sisi hakukava kabisa popote. Uchambuzi wetu, uchambuzi wa ACT na watu wengine wenye maono wanaojitambua hakuwa covered. Alipoibuka Chande na makamishina wenzie, kesho magazeti yote Chande aibuka afafanua. Hasa wahariri, ndugu zangu, na kuna sehemu hamtendi haki. Tendeni haki nchi hii. Hatusemi kwamba nyinyi muandike habari zetu peke yetu, basi mbalance basi. Za serikali muandike na za wananchi muandike. Sasa nyinyi mmeegemea upande mmoja tu. Kuna baadhi ya matukio mnajaa sana wahariri, mnajaa, kamera zinakuwa nyingi, yani mnachafua ukumbi. Na matukio baadhi hamuji, hamtendi haki pia na nyinyi wahariri. Hata leo hapa kwenye coverage tukafanya baadaye utafiti, tukaangalia hii event ya ACT Wazalendo, media, mainstream media sasa tuicover hapa, utakuta ni digital space ndio zimecover. Kwa na nyinyi watu wa media kibanda kakangu, with due respect, hasa wahariri waandamizi, muende mkajitazame, kuna sehemu wananchi hawa wa nchi hawatendei haki. Sasa tunazungumza hapa ili wafikie wananchi, mtokanye mwa ripoti. ACT imewalika wahariri hapa, they are very few, hata kisema onyesha mikono hapa, wachache. ACT mlialika CCM, uongo kweli? Wako wapi hapa? Imealikwa CCM, najua mmealika na watu wengine including msajili, hawajaja hapa. Jeshi la polisi hawajaja hapa. Hata kama tukizungumza hapa leo tutatoka na mawazo na resolutions za upande mmoja. The question comes, tutakao kubaliana Mheshimiwa Omu hapa, tutakao kubaliana hapa ni nani anakwenda kuyatekeleza? Kwa sababu watekelezaji hawapo. Serikali hapa mwakilishi hakuna. CCM chama tawala, Jusa hailikataza kusema chama tawala, sio nisemeje? CCM hawapo. Msajili ambaye ni chanzo cha mambo haya hayupo. Tume ya uchaguzi hapa haipo, na tumesema ni mjadala wa kitaifa kuhusu mwelekeo na hatima ya nchi yetu. Sasa hiyo hatima itaipataje kama watekelezaji ambao tunazungumza hapa hawapo? Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Omo, tutazungumza hapa, tutazunguka CCM. Narudia, CCM na serikali yake haina nia, haina political will, haina utashi wa kisiasa wa kulivusha taifa kwenye hatua nyingine. Ukiangalia matendo ya viongozi wa serikali, kauli zao, kebei kwa wananchi zinaendelea. Na ripoti ilisema moja ya sababu ya zile vurugu ni tabia ya baadhi ya viongozi wa umma kudharau wananchi, kukebei wananchi, majibu ya hovyo bado yanaendelea. Mimi ni wakili ambaye nilishiriki kutetea wale vijana walioitwa wahaini. Mheshimiwa Omo, walikamatwa jumla ya vijana 2045 na kati yao vijana 1651 wakafikishwa mahakamani. Mimi nilikuwa mahakamani, sio kwa kusibu, nilikuwa mahakamani mmoja mwakili ambaye alikuwa anatetea vijana wale. Walikuja mbele yetu vijana ambao walikuwa na boxer, maana walikamatiwa majumbani, hawakuwa wanaandamana. Wengine wanawake wamevaa madela, walikuwa majumbani. Wengine walikuwa wamekuja pale hawana miguu, wamefungwa na kamba, sio bandage, kamba ya katani. Mtu amefungwa mkono hapa na kamba mahakamani pale. Tumeiambia tume, lakini kwenye ripoti yake haijasema chochote chochote kuhusu mamia ya vijana ambao walikuwa wamepigwa na kuumizwa, wanakuja mahakamani wanachechemea. Na mpaka leo Mheshimiwa Omo, nataka nikwambie bado kuna vitendo, bado nataka pia nitumie fursa hii kuvilaani ya jeshi la polisi kukamata watu, kukaa nao kwa siku 40, 30 bila kuwapeleka mahakamani.